Lakini huyu meneja, msako wa jana asubuhi haraka haraka tukamkuta ameweka magunia zaidi ya 100. Tunamuuliza umetoa wapi? Anasema nilikipatia chama cha msingi ridhaa ya kwenda kununua magunia Makambako. Nikasema mkuu wa wilaya, tia ndani kabla sijageuka hadharani. Kwa nini wewe peke yako ukae uruhusu vyama vikanunue magunia wakati umesema magunia yanasambazwa na mtu mmoja? Kwa hiyo kumbe ndani ya huo huo kuna ufisadi mkubwa wa watu kutumia hovyo rasilimali hizi. Kwa hiyo bwana nimemtia ndani kwamba mpaka tupa maelezo nani alimtuma, kwa sababu gani alimtuma, na ajieleze kwa nini asingehamia jela kutoka pale alipo sasa. Ndugu zangu, ushirika una madhaifu yake, kwa sababu unaongozwa na watu ambao wanaweza kuwa wezi pia. Mnanielewa? Na hasa wananchi pia wamelalamikia pale malipo, na hasa malipo ya pili. Jana nimeambiwa, nilipokuwa Mwaya, nimeambiwa hawajalipwa. Nimepiga simu nikaweka loudspeaker kwenye kampuni iliyonunua, wakasema mkuu wa mkoa tumeshalipa. Mbele ya wananchi wakasema tumeshalipa. Kwa mantiki hiyo, kwa kuwa watu wa ushirika wako hapa, watu wa ushirika wa mkoani wako hapa, ni wasihi msimamie vizuri swala la ushirika huku wilayani, kusimamia nidhamu ya watu wa ushirika wenyewe, nidhamu ya hivi vikundi hivi visako vinini hivi vidogo vidogo vya mkosi, ili mwananchi wa kawaida asilaliwe wala asinyanyaswe. Lakini tukasema tena, badala ya mnada kufanyika mara moja kwa wiki, tuongeze angalau tuanze mara mbili mpaka mara tatu kwa wiki. Lakini tukasema badala ya kuwa na maghala machache, basi tuweke mpango kabambe wa kuongeza maghala ili maghala yawe mengi zaidi yanayokaribiana zaidi na wananchi wenyewe. Lakini jambo la tatu tukasema, wakati wa kufungua yale maboksi na kuziangalia zile bei na mshindi wa bei, wananchi wawe na mwakilishi wa mkulima aliyeleta kakao yake pale, ashuhudie bei inayoshinda, ili watakapofungua bei zile waangalie, kwa sababu hata haya makampuni yanayonunua kakao kwa miaka ya nyuma, pia kuna makampuni mengine wanafanya utundu wa namna hii. Yanakuja makampuni karibu matano au sita, lakini kampuni la kwanza linasema 1800 litanunua. Kampuni nyingine wanaongea kabisa, wewe usipande zaidi ya 1800. Kwa mwisho wa siku anashinda 1800, wakati kakao kilo moja ingeweza kuuzwa 4000. Kwa hiyo kwa sababu ameshinda inabidi muuze hivyo hivyo. Sasa mimi nasema kwa watu wa ushirika, kwa zao la kakao kwa sasa hivi lilivyo halipaswi kuwa chini ya 3500 kwa kilo. Kwa sasa hivi jinsi lilivyo, mnada wa juzi ule iliuzwa shilingi 4675 kilo moja. Mnada wa jana jana hapa umeuzwa shilingi 4585 kilo moja. Na mara ya kwanza fedha ambayo tulikuwa tunamkata mwananchi kwa kilo ilikuwa shilingi 425 nadhani, shilingi 475 sio 427. Lakini sasa hivi hela inayokatwa kwa kilo ni 170, ni 175. Kwa hiyo tumetoka kwenye 400 na tumetoka kwenye 427 alikuwa anakatwa mwananchi kwa kilo, tumekwenda kwenye 175 kwa kilo moja. Na Tunaomba Mungu iendelee kushuka ili fedha kubwa abaki nayo mkulima. Lakini hiyo bei na makato yake yameshuka hivi juzi tulipomwomba waziri wa kilimo aje Mbeya ili aje atoe ufafanuzi wa masuala kadhaa yanayotusumbua. Kwa hiyo hizo ni jitihada za serikali yetu. Kule Mtwara mmeona Rais wa Jamhuri ya Muungano ameamua kutuma jeshi. Yaani kuna majitu yamekuwa ni majizi kiasi kwamba yani polisi haiwezi, nani hawezi, mpaka jeshi. Yaani yale majitu yamekuwa ni majizi juu ya shetani. Yaani hata shetani tukimuuliza anaweza kaanza kushangaa hawa ni akina nani. Lakini kumbe ni majitu yaliyojifunza wizi mkubwa kiasi kwamba rais ametuma jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likafanye kazi ya kusomba korosho. Sasa kule nako korosho ilikuwa inauzwa 1500. Yale majamaa yanachukua yanamlalia mwananchi, wao wanakwenda kuuza ile korosho bei ya ghali. Mwananchi anaendelea kuwa masikini katika taifa tajiri. Na waliokuwa wanafanya hayo miongoni mwao ni viongozi waliopewa ridhaa na Mheshimiwa Rais. Badala ya kusaidia mfumo uende vizuri, wanajitumbukiza na kuwa wafanyabiashara kumlalia mkulima. Nimeuliza swali dogo hapa Kyela. Nimeambiwa kwenye hivi vituo hivi, kwenye haya maghala, kuna mtu mmoja unakuta anauza tani 60. Huyu anauza tani 60 ni ukweli usiopingika kwamba ni dalali aliyeweza kuwadalalia wakulima wadogo wadogo. Na nimewaambia watu wa ushirika, kuanzia leo atakayeuza zaidi ya tani 5 mkanionyeshe shamba lake analolima ili nijifunze vizuri. Atakayeuza zaidi ya tani 5 mkanionyeshe shamba lake lenye ukubwa gani ili nijifunze vizuri, niwaelekeze wakulima wa Mababu walime kama yeye. Na ninawaahidi hata watu wa ushirika wasiponionyesha, nitafanya mapinduzi ya kutosha kwa maslahi ya Watanzania. Lengo letu tumzuie huyu dalali kumfikia mkulima wa kawaida. Tumwelekeze mkulima wa kawaida kwamba bei ya soko kwenye mnada angalau ili aweze kufaidika. Unauza kilo 5, unauza tani 60, tani 50, umezitoa wapi kwa mashamba Kyela? Kwa hiyo jambo tunaloomba pia watu wa ushirika, na jambo ambalo nilaliomba kwa mkuu wa wilaya mbele yenu wana Mababu, kikosi kazi cha wilaya kifanye msako kabambe wa kuwasaka madalali wanaowalalia wananchi wa Mababu na wananchi wa Kyela kwa upana wake. Na mkimkamata awe yoyote yule kwa cheo chochote kile, tia ndani. Yaani ningekuwa kule Tabora kwa mzee wangu Agre Mwendri, ningesema swekelea ndani, sukuma ndani, shuka na sampuli hizo jumla jumla. Kuna watu wanatuchezea akili. Kuna mzee mmoja yuko hapa mpakani hapa, boda hapa, anajiita Msauzi. Ananiandikia message, tumefunga duka lake, ananiandikia message. Anasema nimeongea na waziri mkuu kwamba kufunga duka ni kinyume cha utaratibu. Nikamwambia kwani wewe baba unaongelea ukiwa wapi? Si uje Kyela. Jana nimemwambia tukutane kwa mkuu wa wilaya saa 2 asubuhi. Hajafika. Lakini lengo langu alikuwa akifika, napokuja Mababu yeye analala ndani kwanza. Na nataka kutuma message kwamba mimi sibipiwi kwa lugha yoyote iwayo. Hata ungekuwa ni mshirikina uliyeshindikana, huwezi kunibipu. Huwezi kunibipu.
Watu huwezi kunibipu. Hata ungelikuwa sijui kwa namna gani huwezi kunibipu. Anayenibipu na kunipigia ni Mungu tu. Lakini wengine wote mtaniwia radhi. Kwa hiyo mtu kama yule tapeli anayedhani mimi labda nitatetemeka kwa vimeseji vyake, Rais wa Jamhuri ya Muungano ametutuma Kyela na ametupa miongozo ya kusimamia sheria. Sio kwamba mtu wa Mababu ndio unamkanyaga kwa sheria, alafu mwingine anasema huyu kwa sababu ni mtu mkubwa mkubwa, kanyaga naye. Hakuna mtu mkubwa juu ya sheria. Na ndio maana hata rais anayeharibu, awe ni waziri, awe mkuu wa mkoa, awe mkuu wa wilaya, anamfyatua vile vile. Na amesema mnapowateua furahieni kama mtakapowafyagia. Mababu oye! Nilikuwa nasisitiza maandishi yale ili muone kwamba kwenye zao la kakao tumejipanga kikamilifu kuhakikisha tunapunguza hayo madhaifu ambayo yanamlalia mkulima wetu. Lakini naombeni wana Mababu muelewe kwamba jukumu la serikali yetu ni kuhakikisha mkulima huyu anafaidika kwa bidhaa zake. Lakini pia eleweni kwamba katika vita hii kuna majitu kati ambayo na yenyewe yanataka yajenge magorofa kwa nguvu ya wananchi. Kama mtashindwa kutuelewa kama serikali, kama mtashindwa kutuelewa kama ushirika, itafika kipindi tutawaacha muendelee na mabei mlioyazoea, alafu mtagundua kwamba kumbe ushirika ni msaada kuliko tulikotoka. Ni kweli unaweza kuwa na shida ya haraka, lakini si sababu ya kwenda kuuza kilo moja 1500, sio sababu ya kwenda kuuza 2000. Lakini jambo la nne, agizo langu pia kwa watu wa ushirika, nimesema mnada ukifanyika leo, na hesabu siku ya kwanza na hesabu siku ya pili. Siku ya pili saa 10 kamili nimesema nipate taarifa kwamba malipo ya pili yamelipwa au bado hajalipwa. Na siku ya tatu kama bado hajalipwa, mwisho saa 10 hiyo kampuni naifuta kabisa kwenye ununuzi wa zao la kakao. Na tunaifuta kwa sababu sisi wakuu wa mikoa tuna mamlaka na pia tuna mamlaka za kushauri mamlaka zingine kwamba hili haliwezekani na huyu hafai. Kwa hiyo malipo yakichelewa yatumie siku 3, yakichelewa zaidi ya hapo tutatafutana ubaya. Umechukua zao la mkulima, lipa. Iliwahi kutokea hapa Kyela, kuna kampuni ilishinda kununua kakao, wakati yule aliyeshinda alikuwa hajafuata masharti. Tuwaombe msamaha wana Mababu na wana Kyela kwamba yale yalikuwa ni makosa ya ushirika wenyewe, kwa sababu ili uweze kununua unatakiwa umeweka bondi ya milioni 50 kwenye benki, ili ukitetereka tunanyang'anya zile fedha tunawalipa wakulima. Lakini yule bwana aliyeshinda, asubuhi tunamwambia lipa hela, anasema mimi, anajizungusha. Tulimtafuta haraka tukaja kumkamata na tukamtia ndani, kwa sababu alituchelewesha na iliibua hisia kwamba viongozi wanashirikiana na watu wale majambazi kuwanyanyasa wakulima wetu. Mtuelewe kwamba ilikuwa ni makosa yetu wenyewe ya kuto kuangalia kwamba huyu mtu ameweka hela, vinginevyo asingatusumbua zile zile hela tungechukua tukawalipa wakulima wetu moja kwa moja. Mababu wewe, hayo na huo ndio mwelekeo wa serikali yetu. Jambo jingine ndugu zanguni wana Mababu ni mgogoro uliopo kata ya Mababu na kijiji cha Ndobo. Kuna mgogoro mwingine huko katika kijiji cha Matema na Rusungo. Hii ni migogoro imedumu kwa muda mrefu, na hasa Ndobo na Mababu. Ile migogoro Ile mnayoiendeleza ile mnaiendeleza kinyume cha taratibu na sheria, na mnaiendeleza kinyume cha taratibu ya sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999. Kijiji cha Ndobo kina mipaka yake na kina GN yake. Kijiji cha Mababu kina mipaka yake na kina GN yake. Lakini mtu wa Ndobo kwa mujibu wa sheria za nchi hii hakatazwi kwenda kuishi Mababu. Mtu wa Mababu kwa mujibu wa sheria za nchi hii hakatazwi kuishi Ndobo. Na ndio maana pale Mbeya mjini ukienda, walioujenga uchumi wa Mbeya wanatoka Makete. Wenye magorofa yale ni Wakinga. Kama tungelisema tusubiri Wasafwa na Wanyakyusa ndio tujengee magorofa, mngekuja kutupandia makakoa au mngekuja kufanyia kitu gani? Ndio maana Wakinga wakaingia wakajenga magorofa. Na ndio maana leo Kyela kuna Wahehe, kuna Wanyakyusa, kuna watu wa Sumbawanga, kuna watu wa Tabora, kwa sababu nchi hii haibagui mtu yoyote na haisemi uruhusi kumiliki ardhi mahali popote. Lakini mimi Chalamila kumiliki ardhi Kyela haimaanishi Kyela ni sehemu ya Iringa. Mababu hoye! Mtu wa Mababu kwenda kumiliki ardhi Ndobo haimaanishi ile ardhi ya Ndobo ni mali ya Mababu, haiwezekani. Mtu wa Ndobo anaruhusiwa kwenda kumiliki ardhi Mababu, mtu wa Mababu anaruhusiwa kwenda kumiliki ardhi Ndobo, lakini atakuwa anamiliki ardhi kwenye kijiji kingine ambacho yeye si mkazi wa kijiji. Na hili naombeni mlielewe, na kama mtanielewa, atakayeanzisha migogoro atanijua vizuri. Atakayeanzisha migogoro ya aina yoyote atanifahamu vizuri. Na kama muamini, naweza nikampigia simu hata waziri wa ardhi sasa hivi ili aweze kufafanulia. Vile vijiji wakati vile vijiji mipaka yao ile zamani ilikuwa ni maeneo oevu, maeneo tepetepe ambayo watu walikuwa baadaye wakaanza kuyalima wakayavamia kwa kulima. Lakini baadaye ni kwamba kwa wakati wa kuuisha mipaka vijiji vile, mpaka wa kijiji labda kijiji cha Ndobo labda unaishia kwenye goli lile, na kuanzia kwenye goli lile kwenda kule labda ndio Mababu. Sasa ule ni mpaka tu kwamba wananchi wa Ndobo mali yenu inaishia kwenye goli pale, kwa maana ya mali, kwa maana ya mipaka ya kijiji cha kiutawala. Lakini mtu anayetakiwa kukaa Ndobo ni mtu yoyote, na mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya chini ya kamati ya ulinzi na usalama wanayo haki ya kumtimua mwananchi yoyote awaye kwenye eneo hilo kama atakuwa anakiuka misingi na taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kinachoendelea kati ya Ndobo na Mababu na kinachoendelea kati ya Matema na Lusungo si migogoro ya kimipaka, ni migogoro ya umiliki wa ardhi, kwamba wewe kwa sababu ni mwana Ndobo ondoka Mababu, na wewe kwa sababu ni wa Mababu ondoka Ndobo. Haiwezekani. Tukianza dhambi hiyo, Wasafwa na Wanyakyusa watasema Mkinga ondoka Mbeya nenda Makete. Tukianza dhambi hiyo, tukifika pale boda kuna watu wa Ileje, tunasema nyinyi ondokeni, tuacheni ardhi yetu, rudini Ileje. Je, kama hivyo ndivyo, mtatoa wapi walimu wa kuwafundisha? Mtatoa wapi madaktari wa kuwatibu? Mtatoa wapi askari wa kuwalinda? Mtatoa wapi watumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano? Je, mtawatumia Wanyakyusa wenzenu kuwafundisha Kinyakyusa darasani?
Haiwezekani tukaendesha dhambi ya ubaguzi kwa sababu ya huyu anatoka mahali fulani. Msianze dhambi hiyo. Hata wanandobo walioko Iringa tutawatimua. Kama wanandobo mtawatimua na Mababu. Hata wana Mababu walioko Iringa tutawatimua. Kama wana Mababu mtawatimua wanandobo. Serikali oye! Nimeona niyaweke wazi haya. Na ole wenu muendeleze chokochoko ambazo nikichukia zitawalalisha jela. Na huwa nikisema na maanisha. Kama mlisikia kuna siku nilitia ndani kijiji kizima walioharibu miundombinu ya maji, nilitia ndani watu 578 na wamelipa pesa. Zile pesa zimekarabati miundombinu na hela nyingine imebaki ambayo nataka niwaambie wakajenge madarasa kwenye kijiji kilichobomoa mabomba. Kwa sitaogopa. Wote hapa nyinyi mkawa chini ya ulinzi wa polisi wote. Na atakayetaka kuondoka na kukimbia anafyatuliwa moja kwa moja. Tunataka nidhamu. Taifa la Tanzania hawabaguani kwa kumiliki ardhi. Kwanza ardhi hii mnayoiona hii ni mali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili ni ardhi hili mnayoliona hili, tutarudi kuwa mavumbi hapa hapa. Na hiyo ardhi mkiendelea kung'ang'aniana, kuna watu mtaleta migogoro na kuna watu watakufa, watazikwa kwenye ardhi hii hii. Msitazame dunia kama vile wewe ndiye mtu wa kwanza kuishi, wakati alikuwepo mababu na mababu, na ndio maana kijiji kinaitwa Mababu. Kama mababu waliomiliki wa kugombana, wewe ni nani mpaka uje uanzishe mgogoro leo? Kama serikali inaleta vituo vya afya, inaleta mabarabara bila kujali hisia za mama yetu, bila kujali migogoro yetu, wewe ni nani unayetaka Kyela isitawalike? Ni nani hasa? Ukienda Kenya wanatutolea macho wa Tanzania kwa kumiliki, kwa kuwa na ardhi kubwa. Jana nilisahau kuambia wanamwaya kwamba ardhi walionayo wanaikodisha sana, lakini wasidanganyike kuiuza kwa sababu watakuja kuwa watumwa kwenye mji wao. Wasihangaike kuiuza, waache tamaa ya fedha leo. Na nyie wana Ndobo, na nyie wana Mababu, lindeni ardhi yenu, lindeni kwa misingi ya haki. Lakini kijiji kinaruhusiwa kuuza ardhi si zaidi ya ekari 50. Unafikiri kwa nini walisema hiyo sheria? Kinamuuzia nani? Ndugu zangu na Mababu, kinamuuzia nani? Kwa hiyo leo hii hata mwekezaji akitaka kufika Mababu kuwekeza, asiwekeze kwa sababu anatoka Ulaya, na kwamba akiwekeza Ulaya kwa ile eneo ni la Ulaya. Amewekeza Ndobo, eneo litakuwa la hapo hapo Ndobo, lakini mmiliki atakuwa ni labda huyo ambaye yuko pale. Na hata kesho na kesho kutwa tukitaka matumizi kwa waheshimiwa madiwani hao wapo, tukitaka matumizi ya maeneo yale tunampa fidia kidogo yule mtu anayemiliki, tunajenga shule. Kama ni shule itaitwa Ndobo Sekondari, sawa. Kama ni shule itaitwa Mababu Sekondari, sawa. Tukitaka kuyatumia yale maeneo tunaongea na yule wale wamiliki wa sasa, tunawapa kafidia kidogo, tunajenga kitu cha umma. Acheni chokochoko ya kututenganisha wa Tanzania.